Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kuwa ndugu mtazamaji umzima wa afya, na hiyo ndiyo furaha yetu ya kuwa amekupatia uzima, afya tele, tena kukutana katika kipindi cha siku ya leo. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita chenye mada inayosema unabii uliowachanganya wanasayansi na wanahistoria wa karne za zamani. Karibu sana unapoanza kipindi chetu cha leo, tupate kuomba. Asante Baba yetu wa mbinguni, asante kwa nafasi uliyotupatia tunapoenda kuanza kujifunza somo letu la siku ya leo la unabii uliowachanganya wanasayansi na wanahistoria. Naomba umbariki mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibuni katika kipindi cha leo. Tumekuwa na mada nzuri ya unabii uliowachanganya wanasayansi na wanahistoria wa karne za awali. Katika mada iliyopita, katika masomo ambayo tulijifunza kupitia Tumaini Moja Channel, na kama hujafuatilia unaweza kufuatilia huko, tulianza na sehemu ya kwanza ya unabii uliowachanganya wanasayansi na wanahistoria. Tukaona ya kuwa wapo wanasayansi waligundua vitu vingi sana, lakini tunavitumia, lakini kuna kitu ambacho kilivuta usikivu wetu kuona ya kuwa kuna mada au unabii uliowachanganya wanasayansi. Tulikuwa na mada ya Danieli sura ile ya pili kuanzia ile aya ya pili tukaenda ya sita, 31 hadi 45, na tulijifunza kwa kina ya kuwa ilitokea siku moja mfalme Nebukadreza ambaye alikuwa ni mfalme wa ufalme wa Babeli ambao kwa sasa inaitwa Iraki. Yeye usiku mmoja akiwa amelala katika kasi lake la mfalme aliota ndoto, na ile ndoto aliyoiota ilimchanganya, akakosa usingizi majira ya usiku. Na tukasema ya kuwa hii ilikuwa sio ndoto ya kawaida. Alikuwa na historia ya kuota ndoto nyingi, lakini ndoto hii ilibeba ujumbe wa kihistoria, ujumbe wa kiunabii wa kuandaa ulimwengu kuhusu siku za mwisho. Ndipo akaota ndoto, aliona ndoto ya ajabu, akakosa, akaita waganga, wachawi, wasihiri wafasiri ndoto yake, lakini bahati mbaya walishindwa. Ndipo akaitwa nabii Danieli akiwa utumwani kule Babeli. Ndipo akaitwa akaambia, tumesikia wewe umetoka kwa Waebrania, wewe ni Mwisraeli, na kwa hivyo unaweza kufasiri hii ndoto ambayo nimeiota, naomba uifasiri. Ndipo Danieli akamwambia, nipatie siku moja nikaongee na Mungu wangu wa mbinguni anipatie fasiri ya hiyo ndoto, ndipo nikufunulie mfalme. Ndipo kesho yake akaja akaanza kufunulia. Tuliangalia kuwa alimwambia, tazama, ulikuwa umelala ukaota ukaona sanamu kubwa, na hiyo sanamu ilikuwa na madini tofauti tofauti, ilikuwa na dhahabu, kichwa cha dhahabu, na tukaona ya kuwa kichwa cha dhahabu kilikuwa ni ufalme wa Babeli, na ufalme wa Babeli ulikuwa ukiwakilishwa na dhahabu, kwa sababu ni kipindi ambacho Iraki ya kipindi hicho ilitawala dunia yote kwa miliki za dhahabu. Lakini pia akamwambia, ulipokuwa ukitazama zaidi uliona kifua na fedha, na kifua na fedha tulitazama ya kuwa ulikuwa ni ufalme wa Medi na Wajemi uliokuwa chini ya Dario na Koreshi. Tuliona Babeli ilianza mwaka 605 kabla ya Kristo hadi mwaka 539 kabla ya Kristo. Lakini pia tuliona Wamedi na Wajemi walianza mwaka 539 hadi mwaka ule wa 331 kabla ya Kristo, nao walipita. Na tukatazama ya kuwa kila ufalme ulipotawala ulitawala dunia nzima, ulitoa maagizo na dunia yote ilitii kwa kipindi hicho. Lakini pia akaona kiuno chake na mapaja yake yalikuwa ni ya shaba. Tukaona ya kuwa ilikuwa ni ufalme wa Wayunani ambao uliongozwa na mtu mmoja anaitwa Alexander the Great aliyetawala dunia kuanzia mwaka 331 hadi mwaka 168 kabla ya Kristo. Ndugu mtazamaji, tuliona ya kuwa falme zote zilitawala kwa kipindi chake, na tuliishia kwenye huo ufalme ambao ulikuwa ni wa Alexander the Great, kijana mdogo tu ambaye alitawala dunia akiwa ni kijana wa miaka 32 na mwaka 323 kabla ya Kristo alifariki. Sasa leo tunaendelea na pale ambapo tuliishia, na nikutie moyo yule ambaye ndo mara ya kwanza unasikiliza somo hili na wewe unaona kama ni vitu ni vigeni, fuatilia tena somo ambalo tulijifunza hapo awali katika Tumaini Moja Channel, utakuta unabii uliowachanganya wanasayansi na historia sehemu ile ya kwanza. Leo ni sehemu ya pili. Leo tunaendelea na kipengele chetu cha pili kuona baada ya kutoka katika yale mapaja na viuno vyake vya ile sanamu vilikuwa ni vya shaba. Tena Danieli akamwambia, ulipokuwa umelala ile sanamu uliona miguu yake ilikuwa ni ya chuma, lakini pia vidole vyake Vilikuwa ni 10. Lakini pia alipotazama zaidi akamwambia vilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Na alipoangalia zaidi uliona kuna jiwe ambalo alikuchongwa kwa mikono ya binadamu liliipiga ile sanamu. Sasa leo tunaanzia pale ambapo Danieli alimfunulia Nebukadreza kuona miguu ilikuwa ni ya chuma. Kwa nini ni ya chuma? Nikukumbusha ndugu mtazamaji ya kuwa unapoitazama ile sanamu kuanzia juu kushuka chini, unaona thamani yake ilikuwa ikishuka. Dhahabu ni bora zaidi kuliko fedha, kuliko shaba, kuliko chuma, lakini uimara wake ulikuwa ukipanda kwenda juu. Rumi ilikuwa na uimara wa kivita, uimara wake ulikuwa ni mkubwa ukifananisha na Wayunani, ukifananisha na Wamedi na Wajemi, ukifananisha na Babeli. Hivyo katika Danieli sura ile ya pili na ile aya ya 40, Biblia inasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Danieli anamwambia mfalme, ulipokuwa umelala ndiyo hizo falme zimepita. Sasa ufalme wa nne utakuwa ni wenye nguvu, ni wa chuma. Kwa hiyo falme zote zilikuwa na nguvu, lakini ufalme ulikuwa na nguvu nyingi sana, na tutatazama mambo mengi hata katika Danieli sura ya 7, namna ambavyo ufalme huu ulifanya mambo makubwa tena ya ajabu. Asema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, maana chuma huvunja vitu vyote na kuseta. Katika Danieli sura ya pili aya 41 45, ni kupitisha hapo ndugu mtazamaji, inasema, na kama vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na nusu mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope. Danieli anamwambia ndiyo, utaona ule ufalme ulikuwa nusu chuma na nusu udongo, ufalme wake utagawanyika kama ambavyo umeona mgawanyo kati ya chuma na udongo. Mfalme akiwa akishangaa, ndipo akamwambia aya 42, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu, nusu yake umevunjika. Na leo nitakupitisha kuona historia, ni wakati gani ufalme huu ulikuwa na nguvu ukakosa nguvu na ukawa na mwendelezo wa tofauti. 43 anasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Ndugu mtazamaji, ukichukua chuma ukachanganya na udongo haviwezi vikashikamana. Sasa Danieli anamwambia mfalme, ule ufalme wa nne wa chuma hautashikamana, watatumia nguvu sana kushikamana, lakini hawatoweza. 44 Biblia inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Sasa hapa tunapata tena kuna ufalme mwingine. Ufalme wa chuma hautashikamana kwa sababu ni sana kuchukua udongo na chuma. Lakini pia sio tu hivyo, anamwambia mfalme, huu ufalme utatokea ufalme mwingine ambao utakuja kuuponda ule ufalme mwingine. Ndipo anamalizia naye 45 anasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kila chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwako baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ya kuwa ufalme huu, unabii huu ambao Danieli anamwelezea Nebukadreza, tafsiri yake ilikuwa ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Umewahi kuwa na marafiki na katika mazungumzo ulitamani akuthibitishie ya kuwa je, anayoyasema ni ya kweli? Alikuhadithia hadithi fulani na ulimuuliza, hivi rafiki yangu haya ni ya kweli? Akwambia mambo ni ya hakika na ni ya kweli na sikudanganyi. Sasa Danieli anamwambia kuwa Nebukadreza, unabii huu fasiri yake, tafsiri yake ni ya kweli na hakika. Na kwa hivyo, ndugu mtazamaji, nikutoe wasiwasi ya kuwa unabii huu fasiri yake aliyopewa Danieli na Mungu ilikuwa ni ya kweli na hakika. Tuliona baadhi ya wanasayansi au waasisi waandishi wa vitabu vya kale, mmojawapo anaitwa Kardinali Gibbons katika kitabu chake kinaitwa The Decline and Fall of the Roman Empire, anasema sanamu za dhahabu, za fedha au shaba ambazo huwakilisha mataifa na wafalme wao zilivunjwa na chuma cha ufalme wa Kirumi. Hivyo tunapoongelea sanamu hii, kila ufalme uliwakilisha hatua ya utawala kwa kipindi fulani. Ndio maana unaona ufalme mmoja ulitawala mwaka 605 hadi mwaka 339 hadi utawala wa mwisho wa Rumi ambao wenyewe ulianza kutawala kuanzia ule mwaka wa 168 kabla ya Kristo hadi ule mwaka wa 476 baada ya Kristo, na historia nyingine ilitengenezwa. Ufalme huu ambao tunajifunza kwao ulikuwa ni ufalme wa Rumi, na Rumi imekuwa na vipindi kadhaa vya kiutawala. Mwaka wa 168 Rumi ikiwa chini ya jemedari anaitwa Caesarius. Yeye jemedari Julius Caesar ambaye aliongoza taifa la Rumi kwenda kuupindua ufalme wa hawa ambao walikuwa wanaitwa Wayunani chini ya Alexander the Great, alipotumia umaridadi wa kucontrol kuweka jeshi lake likamtoa Alexander Mkuu, kijana mdogo ambaye alitikisa dunia. Lakini Julius Caesar yeye alitawala akiongoza taifa la Rumi kuwatoa hawa Wayunani. Baada ya kuingia utawala wa Rumi, ni utawala ambao historia yake imekuwa ni kubwa sana, imetawala kwa vipindi tofauti. Awali ya yote, utawala wa Rumi katika mwaka wa 168 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 27 baada ya Kristo ni kipindi ambacho Julius Caesar iliitwa ni Rumi ya kidemokrasia au iliitwa Jumuiya ya Rumi, inaitwa Republican period. Ni wakati ambapo Rumi ilitawala ikiwa na ufalme wake na ikiongoza kwa nguvu na umaridadi na ujemedari, kwa sababu Biblia inatuambia ufalme huo utakuwa na nguvu, ni wa chuma. Lakini baadaye Rumi hii ilienda kuwa na kipindi kingine cha pili kinaitwa Roman Empire. Ni wakati ambapo iliongozwa kuanzia mwaka wa 27 baada ya Kristo hadi ule mwaka wa 476. Ni wakati ambapo Kaisari Augustus ambaye hata Yesu anazaliwa katika kitabu cha Luka sura ya pili na Mathayo sura ya kwanza 23, anapoitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, alikuta utawala wa Rumi ukiwa chini ya kiongozi Kaisari Augustus, ambaye anapozaliwa ndiye aliyetoa amri ya kwamba vijana wote ambao wamezaliwa ndani ya miezi miwili au miaka miwili wauawe, akitabiria ya kuwa hata Yesu atakuwa ndani yake. Ni wakati ambapo tawala wa Roma, Roma ya kiserikali ikiwa inatawala dunia kwa kipindi hicho, ndiyo Yesu alizaliwa ndani yake na ikatoa agizo auawe. Na kwa hivyo Rumi iliendelea kushamili. Mwaka wa 476 baada ya Kristo ni wakati ambapo Rumi ikitawala dunia ilikutana na vikwazo vingi, ilikutana na vikwazo vya makabila ya Kijerumani yanaitwa Germanic tribes menyewe ambayo walikuwepo wa Visigoths, wa Ostrogoths, wa Heruli na Wavandali. Hawa walikuwa na upinzani mkubwa sana katika ufalme wa Rumi ambayo inaitwa Roman Empire. Walikuwa wana ukinzani wa kivita kutaka Rumi istawale, lakini Biblia ilikuwa imeshasema watatawala kwa kipindi hicho. Mwaka wa 476 baada ya Kristo ni wakati ambapo inatokea Rumi ambayo iligawanyika. Ni wakati ambapo Rumi ilishambuliwa na ikagawanyika. Ndipo inakuja historia katika ulimwengu wetu ambayo inaitwa Ulaya iliyogawanyika. Ndugu mtazamaji, umewahi kwenda kusikia au hujawahi kusikia ukafuatilie. Ulaya maana yake ni Rumi iliyogawanyika. Mwaka wa 476 katika mashambulizi ya hawa Germanic tribes, ni wakati ambapo Rumi hii ambayo ilikuwa imeshamili, ilikuwa na nguvu, Iliwatoa Wayunani ambao walikuwa na falsafa nyingi, lakini ikatawala Rumi. Ndipo ambapo iligawanyika na ikaishiwa nguvu, ndipo yakapatikana mataifa mengi ambayo yapo hadi katika utawala wa leo ambayo inaitwa Ulaya iliyopatikana. Kumbuka, Ulaya ni matokeo ya utawala wa nne wa chuma ambao ni Rumi iliyogawanyika. Ndio maana umewahi kusikia Ulaya ni matokeo ya Rumi iliyogawanyika. Na mwaka 476 baada ya Rumi yakatokea mataifa 10. Mataifa ya 10 historia yake kuanzia mwaka 476 baada ya Kristo ni wakati ambapo mataifa yalitokea. Utawakuta katika majina yake ya zamani walikuwepo wanaitwa Waaramani. Waaramani hawa ni Wajerumani. Walikuwepo Waburgundian, hawa ni Waswizi. Walikuwepo Franks, hawa ni Wafaransa. Walikuwepo Lombards, hawa ni Wataliano. Walikuwepo Saxon, hawa ni Waingereza. Walikuwepo Wasuevi, hawa ni Wareno, na walikuwepo Visigoths, hawa ni Wahispania, na wengine ambao Rumi iliwapiga ikawatoa katika historia na ramani ya dunia walikuwa ni Waheruli, Wavandali na Waostrogoths, ambao yenyewe Rumi ikiwa na nguvu za chuma iliwashambulia na ikawatoa katika historia na ramani ya dunia. Ndipo yakabaki mataifa haya 10 ambayo yalizaliwa kutokana na hii Rumi iliyogawanyika. Ndugu mtazamaji, huenda historia hii inakupa ukakasi kidogo, lakini ukisoma vitabu vingi vya kihistoria vitakusapoti na kuona ya kuwa unabii daima umekuwa ukiambatana historia. Historia ya dunia imekuwa ikithibitisha yale ambayo unabii umeandika. Ndio maana aya 41 Danieli sura ya pili anasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Hivyo Rumi ilikuwa ni ufalme uliogawanyika, ndio maana uligawanyika, yakatokea mataifa 10, 7 yapo hadi leo, lakini mataifa 10 yalitolewa katika ramani ya dunia. Ndio maana ukisoma hiyo ramani utaona kuna wa Anglo-Saxon, wa Alamani, wa Lombard, Frank, Suevi, wa Vandali, wa Heruli na wa Ostrogoths walitoweka kabisa katika miaka ile ya 476. Aya 43 Danieli sura ya pili Biblia inasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Aya 43, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Katika historia yetu ya dunia leo, mara baada ya mataifa 10 yalikutokea, matatu yakatoweka, yakabaki yale 7, wakiwepo wa Suevi, wa Reno, wa Visigoths, wa Hispania, Lombards, hawa wote Wajerumani, Waswizi waliotokea, Waingereza. Baada ya wao kutokea wamejitahidi sana, ndipo tunakutana na historia kubwa katika utawala wetu wa leo wa ulimwengu. Unakutana na kitu kinaitwa European Union, inaitwa EU. Huu ni umoja wa Ulaya ambao wanajaribu kushikamana na lengo la kutengenezwa umoja wa Ulaya uliotengenezwa mwaka 1993. Ulipotengenezwa, lengo lake ilikuwa ni kuyafanya mataifa 7 ambayo yametokana na Rumi kugawanyika kuwa kitu kimoja. Unaposikia Waingereza, unaposikia Wareno, unaposikia hawa Waalamani, Wajerumani, unaposikia Waburgundian, hawa wote kuwa kitu kimoja. Dunia leo imejitahidi sana kuweka mataifa kuwa na umoja, lakini wakati fulani umoja umeshindikana. Ndio maana tazama, falme nyingi zinapigana, wakiwepo wa Palestina, wakiwepo wa Israeli, wakiwepo wa Urusi, wakiwepo Ukraine. Hizi zote umoja wa Ulaya lengo lake ilikuwa ni kuyaweka haya mataifa kuwa kitu kimoja. Ilianza ikiwa na wanachama wengi kidogo, ilikuwa na wanachama 28, lakini kwa sasa tafiti za sasa wapo 27. Mmoja unakutana na historia ambapo walijaribu kushikamana katika kiuchumi, katika kibiashara, kimasoko, kiumoja wa kivita, wanajitahidi kuwa pamoja, lakini mataifa haya licha ya kuwa pamoja, lakini Biblia imetuambia watajitahidi kushikamana, lakini haitawezekana. Kama ambavyo utachukua chuma Utachukua udongo, havitashikamana. Ndugu mtazamaji, mataifa ya leo yanajitahidi kuwa kitu kimoja kibiashara, kiuchumi, kivita, lakini bado unabii umeendelea kutimia. Wanatheolojia wa Biblia wamekuwa wakiyatazama haya, wakati ambapo mwaka ule 2020 tarehe 31 Januari, wakati ambapo Uingereza aliyekuwa mjumbe maalum kabisa wa Umoja wa Ulaya alipojitoa katika Umoja wa Ulaya akisingizia kuwa hapati maslahi ya kibiashara, ya kiuchumi kutokana na mataifa ambayo ni Umoja wa Ulaya. Ndipo tarehe 31 Januari mwaka 2020 ilijitoa, na ndipo nakutana na historia ya watu wanaoitwa Brexit, maana yake waliotoka katika ule Umoja wa Ulaya. Kwa nini haya yanatokea? Tulitarajia Uingereza iendelee kuwa umoja katika Umoja wa Ulaya kwa sababu ni kiungo kikubwa katika mataifa yale ikiwepo Ufaransa, Ureno, Uhispania lakini na Ujerumani, lakini bado haiwezekani. Wakati ambapo mataifa yanajitahidi kuwa pamoja hayatashikamana, wakati ambapo wataendelea kupigana kuleta amani, kuleta amani, lakini bado katika amani hiyo kuna mataifa yanaleta upinzani. Ndugu mtazamaji, unabii daima umekuwa katika mwendo. Unabii umekuwa ukifunuliwa na matukio ya kihistoria ambayo yanatokea katika ulimwengu wa leo. Watajitahidi sana kushikamana, lakini Biblia imeshatueleza hawatashikamana. Kutokushikamana maana yake ni nini? Huyu atataka iwepo amani, huyu atasema hapana, huyu atakwambia nataka Urusi na Ukraini wamalize matatizo yao kwa umoja, lakini utasikia mwingine anatoa vifaa vya kivita, bunduki, ndege, akitoa drones za kivita, ndege zisizokuwa na rubani kwa taifa jingine ili liishambulie taifa jingine. Haya tunayaona yanatokea katika miaka ya 2025, lakini yalitabiriwa miaka mingi iliyopita. Nini maana yake? Unabii daima umekuwa katika mwendo na ukitimia. Lakini pia falme hizi, wapo watawala wengi wa kihistoria waliojaribu kuunganisha falme hizi, waliojaribu kuiunganisha Ulaya kuwa kitu kimoja kibiashara na kiuchumi, waliojaribu kuwafanya mataifa yawe kitu kimoja. Ndipo nakutana na mtu mmoja maarufu mashuhuri, jemedari wa kivita aliyekuwa anaitwa Napoleon Bonaparte, ambaye katika mwaka 1769 hadi mwaka 1821 yeye alijitahidi, lengo lake ilikuwa ni kuiunganisha Ulaya iwe kitu kimoja, wakisema hiki kiwe hicho, lakini na yeye alishindwa. Baada ya mapinduzi ya Ufaransa alijitahidi kuweka watu kitu kimoja, lakini bado vitu havikuwezekana. Huyo alijaribu kwa hatua zake, lakini hakujua ya kuwa alikuwa akitimiza unabii uliotabiriwa katika Danieli sura ile ya pili na ile aya ya 40 hadi 45. Ndio maana yapo maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Mungu katika Historia ukurasa wa 54, inasema twahitaji sheria moja katika Ulaya yote, mahakama kuu moja, utaratibu na mfumo wa fedha moja, mizani na vipimo sawasawa na nchi zote duniani. Twahitaji kanuni zile zile kwa Ulaya yote. Mataifa yote yanataka yawe taifa moja, lakini hii limeshindikana kwa sababu bado unabii umekuwa ukiendelea kutimia. Lakini pia tunamkuta mtu mwingine maarufu duniani anaitwa Adolf Hitler, ambaye yeye aliyetawala kuanzia ile miaka 1803 hadi mwaka 1935 hadi mwaka 1945, wakati wa vuguvugu la vita ile ya pili, wakati ambapo Umoja wa Ulaya ulitikisika kwa sababu ya ile vita ya pili ya mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Adolf Hitler alitamani sana kuunganisha Ulaya iwe kitu kimoja, lakini Biblia inasema watajitahidi kuunganikana, lakini hawatashikamana. Maneno ambayo Adolf Hitler aliyasema katika kile kitabu kilichoandikwa mwaka 1941, nukuu ilinukuliwa kwake: "To my people, we do not need anything from God. We do not ask him for anything except that he may let us alone." Ni wakati ambapo Adolf Hitler anasema watu wangu, katika wakati huo wa karne ya 18 kwenda 19, watu wangu hatuhitaji kitu chochote kutoka kwa Mungu, lakini hatuna cha kumwomba, lakini yeye atuache peke yetu. Ni wakati ambapo Adolf Hitler alitamani sana yeye kuunganisha Ulaya, lakini Biblia ilisema hatoweza. Anasema we want to fight our own war with our own guns without God. Aitaka katika vita ile ya pili apigane yeye kwa nguvu zake, kwa bunduki zake, pasipo Mungu, bila kujua ya kuwa alikuwa akitimiza unabii. Ndio maana katika falsafa yake anasema I will win, I will win, lakini hatima yake ni wakati ambapo aliuawa akiwa katika maeneo ya Bankban, Berlin. Kwa nini? Wapo wengi sana wanajaribu kuifanya Ulaya kuwa moja, lakini unabii daima ukisema kitu kitatukia. Unabii umetuambia watajaribu kuungana, lakini hawatashikamana. Mwandishi mmoja maarufu anaitwa Leland Stowe, na kitabu chake kinaitwa While Time Remains, ukurasa wa 10 anasema Hiroshima was atomized on August 6, 1945. With that single act, the nature of entire world changed. What we had yearned for us as a prelude to peace was suddenly transformed into preface to super war. Huyu mwandishi anarejelea wakati ambapo vita ya pili imepamba moto mwaka 1945 inaelekea mwishoni, wakati ambapo bomu kubwa la kihistoria lililolipuliwa kutoka Marekani kuelekea kule Japani, Hiroshima, lilibadilisha jini zote. Tulitarajia hili lisitokee kwa sababu Umoja wa Ulaya lengo lake ni kuyafanya mataifa yawe kitu kimoja, lakini tukashangaa taifa jingine linabadilisha tena hata jini za ndani ambazo hadi sasa matokeo yake yapo. Ndugu mtazamaji, Biblia daima imekuwa ikielezea matukio yanayotokea hivi leo. Tunapoona Ukraine, tunapoona Urusi, tunapoona Gaza, tunapoona Palestina, unapoiona Ujerumani, Ufaransa, unapoona Uingereza inajitoa katika Umoja wa Ulaya, haya yote ni kutaka kuunganisha, lakini vitu ambavyo vimetabiriwa vitatokea. Daima Biblia, unabii huu unatuthibitishia ya kuwa Biblia ni ya kweli na ni ya hakika, kwa sababu iliyoyasema daima yamekuwa yakitokea. Hawatashikamana daima. Umoja wa Ulaya unatamani kutangaza amani, amani, lakini bado yapo mataifa yanaipinga hiyo amani, hawatashikamana. Ndio maana aya 45 anasema, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Haya aliyoyaona mfalme Nebukadreza katika mwaka ule wa 602 kuelekea 605 kuanza kutawala kwake. Huyu Nebukadreza alipotawala kwa kipindi chake, dunia imekuwa ikitembea katika kipindi tofauti. Ndiyo, katika kipindi chote ambacho Biblia imekuwa ikielezea, ndoto hii imekuwa ikituonyesha dira ya ufalme huu. Utapoona kichwa cha dhahabu, mikono na kifua ya fedha, kiuno cha shaba, miguu ya chuma, nusu udongo, lakini pia na chuma. Haya yote ni unabii ambao umekuwa daima katika mwendo. Ndugu mtazamaji, katika kipindi hiki cha unabii uliowachanganya wanasayansi ni kuona ya kuwa walitamani watabiri amani, mataifa na umoja, lakini imekuwa ni vigumu. Tumeona ya kuwa falme hizi zimekuwa ni za kiunabii, na naomba falme hizi uziweke kichwani, kwa sababu katika vipindi vinavyofuata tutakuwa tukirejelea katika Danieli sura ya pili, kwa sababu ndiyo msingi wetu mkuu katika masomo haya ya kiunabii. Ndipo baadaye Danieli amwambia, ulipokuwa umeona ya kuwa ule ufalme wa chuma ambao ulivunja na kuseta, huu ufalme uliona jiwe lililochongwa pasipo mikono ya binadamu, ufalme wa milele, ya kuwa ile sanamu kichwa hadi miguu. Anapoanza kuona Babeli ambao ni Iraki kwa sasa, anapoona Wamedi na Wajemi ambao wao kwa sasa ni Irani, anapokuja kuona Wayunani ambao ni Ugiriki, anaona chini chuma ambayo ni Rumi, ambayo Rumi imekuwa na transformation, imekuwa Rumi ya kidini ya kiutawala na Rumi ya kipagani kama ambavyo tutaendelea kuiona katika Danieli ile sura ya 7. Baadaye anamwambia ulitokea ufalme wa milele. Kumbe hizi falme hazikuwa za milele, Upo ufalme wa milele. Danieli sura ya pili 44 anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake, haleluya, ambao hautaangamizwa milele. Ya kuwa ndugu mtazamaji, falme hizi zilipita, ufalme mmoja ulipigwa ukatoka, kukaja mwingine, lakini habari njema ni kuwa Mungu anasimamisha ufalme mwingine, na muda sio mrefu atausimamisha ufalme huu, hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande na vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Ndugu mtazamaji, falme hizi nne zilikuwa ni za ukomo, lakini leo nakuletea kwako ufalme ambao wenyewe ni wa milele, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja kile chuma. Aha, ulitokea ufalme mwingine ambao ulivunja chuma, utavunja shaba. Maanake utawavunja Warumi, utavunja Wayunani, na utavunja ile fedha wa Medi na Wajemi, na utawavunja pia hawa ambao ni ufalme wa Babeli. Basi Mungu aliye mkuu amenijulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Ndipo mfalme Nebukadreza anaambiwa, uliona jiwe ambalo lilichongwa pasipo mikono ya binadamu, na huu ni ufalme ambao unakuja kuiponda dunia. Anasema uliipiga sanamu katika miguu yake, sanamu ikawa vipande vipande na ikawa mlima ukaijaza dunia. Jiwe lilichongwa bila kazi ya mikono. Katika Zaburi sura 118 ya 22, jiwe ni nini sasa? Jiwe waliolikataa waashi, na huyu ni Yesu Kristo, ni Mungu ambaye yeye atakuja kuleta ufalme mwingine. Yeye ni mwamba wa wokovu wetu, yeye ni jiwe kuu la pembeni. Ndugu mtazamaji, falme hizi zote zipo na ipo siku zitatoka. Unaona kama kuna Warumi ambao utaendelea kuwaona, ni Rumi ambayo kwa sasa ni kama haipo, lakini inaendelea kufanya kazi yake ikiwa ni Roma ya kidini. Dunia yetu ya leo ina falme nyingi, ina mataifa makubwa sana. Kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, kuna Urusi, kuna Marekani. Yote haya yanaonekana kuitikisa dunia, lakini ndugu mtazamaji, ni kwamba hawa watatawala kwa muda tu. Biblia imetabiri ya kuwa utatokea ufalme mwingine. Ndugu mtazamaji, ufalme hizi zote zipo duniani, lakini Danieli anamwambia mfalme Nebukadreza, upo ufalme ambao utakuja. Aliona jiwe ambalo limechongwa pasipo mikono ya binadamu, na hili jiwe liliiponda ile sanamu, kuashiria kwamba falme zetu za leo duniani tuna mataifa makubwa sana, tuna Wafaransa, tuna Uingereza, tuna Urusi, tuna Ukraine, tuna Marekani. Mataifa haya yanaonekana kushamiri kama ambavyo Rumi ilishamiri, Wayunani walishamiri, lakini yatatoka. Ndugu mtazamaji, upo ufalme ambao utakuja, ufalme ambao ni wa Mungu mwenyewe, ufalme ambao utarejesha matumaini, utatoa majonzi na utatoa mateso yote duniani. Ndio maana na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa. Maana yake ni nini? Upo ufalme ambao wenyewe ni wa Mungu wa mbinguni, sio wa mataifa ambao ni wafalme wa duniani ambao hata wao wanakufa. Ni ufalme ambao utakuwa ni wa amani, ambao utarejesha matumaini katika dunia hii, na ufalme huu ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ni wakati ambapo Yesu atakuja kuleta matumaini kwa binadamu. Ni wakati ambapo Mungu atasema, basi tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Maana yake ni nini? Atataka kukaa na binadamu, kuwapatia ufalme ambao hauna vita ndani yake. Ndugu mtazamaji, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Dunia imekuwa ikiwayawaya, dunia ikiwa inaanguka, dunia imekuwa ikilia, kama ni kulia imelia sana. Dunia kama ni vita, vita vimetokea sana. Watu kama ni kufa kwa matokeo ya kivita, Dunia imekufa sana. Kama ni watu kufa kwa kivita, angalia Kongo, watu wanakufa daima. Angalia Ukraini, Urusi, watu wanakufa kila leo. Angalia Palestina na Israeli, watu wanakufa kila siku. Je, mwisho wake ni lini? Watu wataendelea kufa daima? Hapana. Mungu analo tumaini kwetu ya kuwa ndiyo haya yanatokea, lakini ufalme wake hautakuwa na vita, hautakuwa na bunduki, hautakuwa na machine gun, hautakuwa na drones za kivita, hautakuwa na ndege ambazo hazina marubani. Ufalme huu utakuwa ni wa amani. Ndio maana katika Ufunuo sura 21 ya 3 na inasema Yesu Mungu atakuja, anasema tazama, yu aja na mawingu, kila jicho litamwona. Asema naye atafuta kila chozi, kila maumivu. Asema hapo hakuna maumivu, hakuna maombolezo, hakuna majonzi. Ndugu mtazamaji, mimi natamani kuwa sehemu ya ufalme huu ambao hauna kilio, hauna kumzika ndugu yako, hauna fulani simuoni. Ni ufalme ambao utakuwa ni wa amani daima. Na kualika ndugu mtazamaji, uwe sehemu ya maandalizi ya ufalme huu ambao unakuja, ufalme ambao hautakuwa na vita, hautakuwa na mateso, ufalme ambao utakuwa na amani. Mungu akubariki sana. Mimi natamani kuwa sehemu yake, bila shaka nao unatamani kuwa sehemu ya ufalme huu. Mungu atubariki sana, lakini tujiandae kwa ajili ya ujio wake mara ya pili. Tengeneza maisha yako yafanane kuwa sawasawa na wanaosafiri kutoka duniani, kutoka kwenye dunia ya dhiki na kwenda mbinguni kwenye nchi ya ahadi. Hii ni nafasi ya kila mmoja wetu kujiandaa kutoka katika ulimwengu huu ambapo tutakuja kwenda katika ufalme wa amani, ufalme usiokuwa na vita, mara baada ya ujio wa Yesu mara ya pili. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kipindi cha siku ya leo. Mbariki mtazamaji. Tumeona falme hizi zipo za kutosha, lakini zote zinapita. Bado kuna vita, licha ya kwamba anatangaza amani. Tunatamani kuwa sehemu ya ufalme ambao utakuja na kutuchukua. Tubariki, mbariki mtazamaji. Ikiwa ni mgonjwa, mpatie afya njema. Ikiwa ana shida fulani, mtimizie sawasawa na ahadi yako. Ndilo ombi na tumaini letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki. Usipange kukosa kipindi kinachofuata.